Akageuka na kukuacha. Hawa watu hawakuwa na vyoo safarini. Sasa walipoanza kujisaidia ovyo ovyo, wakasema naomba kila familia itafute kijembe. Mtu akipata shida aende pale akachimbe kile kijembe, afukie ule uchafu, ili mimi ninapofuatana na nyinyi nisione uchafu. Kwa hiyo hapo unahimizwa kuhakikisha choo chako hakikai na inzi, kinatunzwa. Anawaambia hawa wafanye usafi, kila mmoja awe na kijembe afukie uchafu. Kumbe uchafu unamzuia Mungu asifike kwenye nyumba yako, unamzuia Mungu asifike na kutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwa kitakatifu kituo chako, asija kaona kitu. Mungu atusaidie sana kwa uangalifu na washauri wa watu wanaoharibu mazingira. Mungu alimkumbusha pia taifa la Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu 23 23 23 12 na 14 alisema kitu cha muhimu sana. Kuna wakati serikali inahimiza sana swala la usafi mpaka vyoo, lakini watu wanalifanya kwa wepesi sana. Kumbukumbu 23 kuanzia mstari wa 12, taifa la Israeli lilipokuwa safarini baada ya kutoka Misri, lilipovuka ile bahari, wanapita jangwani, watu walianza kujisaidia, kila mmoja anavyojisikia. Mungu akasema, nyinyi ni taifa takatifu, lazima muishi maisha ya usafi. Sikia ya maneno 12:14, anasema tena kuwe na mahali nje ya kituo pa kutolea, pa kutokea nje, nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako, napo uotamapo nje uchimbe kwa lile jembe na kugeuka na kukifunika kikutokacho, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwa. Lakini unashangaa mtu ametoka nyumbani kwake, wengine ni ndio na washangaa kabisa, nyumbani kwake ni hapa Uyole, anaenda mjini, amenunua miwa hapa, anatupa takataka barabarani. Utafikia jana nyumbani. Kwa nini usinunue miwa utukulie nyumbani? Au kama unajisikia vizuri sana, basi fika eneo ambalo liko karibu na takataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo Mungu ameamua kutukumbusha habari za kutunza mazingira, lakini mazingira yanaanzia ndani ya moyo wako. Kutunza mazingira ni kukaa pia na familia kwa amani. Kukaa na familia kwa amani ni jambo pia la kutunza mazingira. Kutunza mazingira pia ni kuiweka nyumba yako katika hali nzuri. Leo hivi tungeulizana, wapo akina mama hapa wamekurupuka, hawajatandika hata vitanda vyao, wamefika, lakini hapo umekosea, ilibidi wahi kuamka. Yaani ukifanya kitu kisiondoke kwenye ubora ule ule. Unapotoka kwenye ibada, unapoingia kwenye chumba, chumba chako kipendeze, nyumba iwe baraka. Wapo akina mama hapa, tungemuuliza mlifua mara ya ngapi mapazia ya nyumba yako, inawezekana amesahau. Bwana Yesu asifiwe. Amesahau. Na kwa bahati mbaya sana, Mbeya sio joto. Mtu anaweza sifue shuka analolalia mwenyewe hata mwezi, anajisikia amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutunza mazingira ni jambo jema sana. Kwa hiyo leo Mungu atusemeshe kwamba na vitu mbalimbali. Kwa hiyo mazingira yetu yanakaa kwenye uoto wa asili. Na Mbeya ndani ya nchi ya Tanzania Inaongoza kuwa na misitu mizuri, kuwa na vyanzo vya maji vizuri, kijani kibichi hakitoki sana katika upande wa mazingira ya asili, lakini kaskazini wanatuzidi kwa usafi. Ili tuseme, mlioenda Arusha mnafahamu, yaani hata kutupa takataka wewe mwenyewe unajisikia shida, lakini vile vitu vimetengenezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo tunapohimizwa habari za kutunza mazingira, sio swala la kelele tu za dunia. Asili ya kutunza mazingira imetoka kwa Mungu, na mwanadamu alipoumbwa tangu mwanzo akaambiwa hivi: uzae ukaijaze nchi na kuitisha na kuitunza na kuitawala. Uzae ukaijaze nchi, ukaitunze, ukaitishe na kuitawala. Japo sasa watu wamefanikiwa kuzaa tu, kutunza hawataki, kuitisha nchi hawataki, na kuitawala hawataki, ila kuzaa mpaka mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapoagiza hivi vitu, anaposema mkatunze ardhi, maana yake na uumbaji wake wote. Tutunze vyanzo vya maji, tutunze misitu, tutunze rasilimali za nchi, ni pamoja na mbuga za wanyama, lakini tutunze pia mazingira tunayotokea. Siku zote tumepigishana kelele na serikali na tumenyoshiana mikono vidole na serikali. Ai, serikali haisaidii, takataka na nini, lakini anayesababisha takataka ni mimi mwenyewe ambaye ndiye serikali pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwani serikali na watoto wanaozalisha takataka ni sisi wenyewe kama jamii. Kwa hiyo leo Wakristo tunakumbushwa.